Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Waswahili wanatuambia bahati ya mwenzio usiilalie mlango wazi. Kila mtu ana bahati yake katika uongozi, utawala na katika kila nyenzo. Lakini leo habari kubwa katika vichwa vya habari ni kuhusiana na Majaliwa kuweza kumkabidhi mmoja kati ya askari aliyeweza kumuua nyoka katika mkutano wake. Habari kamili ilikuwa ni huko Iringa. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amemzawadia askari polisi PC Alphonse Mwambenga shilingi 200,000 kutokana na ujasiri wake wa kumuua nyoka aliyekuwa akielekea jukwaa kuu wakati akihutubia katika kilele cha wiki ya viziwi duniani mkoani Iringa. Kilele cha maadhimisho hayo kimefanyika leo Jumamosi Septemba 28 mwaka 2019 katika uwanja wa Kichangani Kihesa mjini Iringa. Askari huyo alifanya kitendo hicho kimya kimya bila kuzua taharuki yoyote, na ilikuwa vigumu kwa watu waliokuwa katika jukwaa hilo ama uwanja huo kuweza kujua kinachoendelea. Majaliwa amemkabidhi askari huyo kiasi hicho cha fedha ikiwa pamoja na mkewe Mama Mary Majaliwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo mawaziri. Ni moja kati ya story ambayo imeweza kugonga sana vichwa vya habari huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuhusiana na swala hilo la askari mnyenyekevu, askari mtiifu ambaye ameweza kumuua nyoka kwa kumkanyaga na hatimaye nyoka akaweza kufariki pasipo kuleta taharuki yoyote ile ambayo ingeweza kusababisha sintofahamu na vurugu katika maeneo hayo. Ni moja kati ya askari ambao wamefanya kazi vizuri sana katika jukwaa hilo ama katika uwanja huo uko mkoani Iringa, kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na baadhi ya viongozi wengine waliokuwepo katika maeneo hayo. Natoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye umechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo tutakuletea. Taarifa zote zinapatikana hapa Za Leo TV.